Ninakukaribisha kwenye darasa letu siku ya leo, na leo tunakwenda kuzungumzia jinsi ya kuondoka kwenye mahusiano mabaya. Leo tutakuwa tukiangalia ni namna gani ambavyo mtu ambaye amekuwa kwenye mahusiano mazuri na yale mahusiano yake yakaingia dosari, ni namna gani ambavyo anaweza akaondoka kwenye aina hiyo ya mahusiano. Na katika hili somo lengo kubwa ni kuona kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo mtu anaweza kaondoa ile hali mbaya ambayo imeingia kwenye mahusiano yake, ili mahusiano yake yaweze kuendelea kuwa mazuri na aweze kuendelea kuyafurahia. Sasa kabla tujaendelea sana, hapa kitu ambacho tunakwenda kukiangalia, tunataka tuangalie kwamba katika mahusiano huwa kuna wakati yanatokea mambo mazuri na huwa kuna wakati yanatokea mambo mabaya. Ndio maana katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mhubiri, sura ya 7 na ule mstari wa 14, Mhubiri anazungumzia mambo mawili. Anazungumzia kwamba huwa kuna siku ya mabaya, lakini huwa kuna siku ya mambo mazuri. Na anasema kwamba ile siku ya kufanikiwa, mtu anatakiwa kufurahi. Mtu anatakiwa kufurahi. Ile siku ambayo yametokea mambo mazuri kwenye maisha yake, mtu anatakiwa kufurahi. Lakini inapotokea mambo mabaya kwenye maisha ya mtu, mtu anatakiwa kutafakari, kufikiri. Mtu anatakiwa kufikiri. Inapotokea mambo mabaya kwenye maisha yako, jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kufikiri, ni kwamba namna gani unaweza ukaondoka kwenye ile hali mbaya ambayo imetokea kwenye maisha yako. Na hiyo ndiyo tafsiri ya maandiko hayo kwamba mambo mazuri na mambo, au mambo mabaya, yote hayo yanaweza kutokea katika mahusiano ya mtu au katika maisha. Katika maisha mambo haya mawili yanaweza yakatokea, kwamba inaweza katokea mambo mazuri au mambo mabaya yanaweza katokea kwenye mahusiano yako au yakatokea katika maisha yako. Sasa ndio maana leo tunaangalia namna gani unaweza ukaondoa ile hali mbaya katika mahusiano yako. Sasa kuna hatua tatu. Ziko hatua tatu ambazo mtu yeyote anaweza kaamua kuzichukua endapo mahusiano yake yamekuwa mahusiano mabaya, ili aweze kuiondoa hali hiyo mbaya kwenye mahusiano yake. Na hatua ya kwanza ni hatua ya kuwasiliana vizuri, kuwasiliana vizuri na mwenza wako. Hii ndiyo hatua ya kwanza. Watu wengi sana inapotokea hali mbaya kwenye mahusiano yao huwa wanafunga milango ya mawasiliano, wanakataa kabisa kuwasiliana. Lakini hatua ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia au kumsaidia mtu mwingine yeyote kuondoa hali mbaya kwenye mahusiano ni kuamua kuwasiliana na mwenza wako. Na katika hatua hii ya kuwasiliana huwa kuna vitu viwili ambavyo mtu lazima vifanye. Na vitu hivyo ni kwamba lazima uamue kutenga muda. Tenga muda, kisha umetenga muda kwa ajili ya mtu ambaye unahusiana naye. Lakini jambo la pili, lazima uchuje maneno ambayo unawasiliana na huyo mtu. Unapokuwa ukichuja maneno ya kuzungumza na mwenza wako, hapo unatakiwa kujiuliza swali. Kuna maswali matatu unatakiwa kujiuliza, na hii ni kutokana na ushauri ambao Socrates aliupendekeza kwenye kanuni yake ya the triple filter test. The triple filter test, kwamba hii ni kanuni ambayo inatumika kumsaidia mtu kuweza kuepuka kuzungumza mambo mabaya na watu au kutoa taarifa ambazo ni mbaya, ambazo hazileti faida. The triple filter test. Hii ni kanuni ambayo Socrates aligundua miaka mingi sana iliyopita na imewasaidia watu wengi sana kuweza kuchuja maneno ambayo wanazungumza na watu wao wa karibu sana. Na hii kanuni inasema kwamba kabla hujazungumza kitu chochote jiulize maswali matatu. Swali la kwanza unajiuliza kwamba je, hii habari au hili jambo ninalotaka kulisema ni jambo lenye ukweli? Kama sio la kweli, maana yake unaachana nalo. Lakini swali la pili unajiuliza kwamba hili jambo nataka kusema au habari hii ni habari nzuri? Lakini swali la tatu najiuliza kwamba hii habari au jambo hili nataka kuzungumza na mwenza wangu, je, ni jambo lenye umuhimu? Ukijiuliza maswali haya matatu na ukagundua kwamba majibu yake yote ni hapana, hapana, maana yake Hiyo habari achana nayo, jambo hilo achana nalo, usiseme kabisa, usimwambie yule mtu ambaye ulihitaji kumwambia. Sasa hatua ya pili ya kuondoka kwenye au kuondoa hali mbaya kwenye mahusiano yako ni kutathmini hali ya mahusiano yako kila siku. Lazima ufanye hiyo kazi kwamba kila siku pata muda wa kutathmini kwamba ni kweli mimi nina mahusiano na mtu fulani, niko kwenye familia, niko kwenye uchumba, naelekea kwenye ndoa, nipo kwenye mahusiano na mtu. Tathmini kila siku kwamba mahusiano yangu mimi na mtu ninayehusiana naye yapo katika hali gani. Hiyo itakusaidia kuweza kuchukua tahadhari, usije ukakaribisha hali mbaya kwenye mahusiano. Lakini hatua ya tatu ambayo unatakiwa kuifanya au kuichukua ni kuombea mahusiano. Ombea mahusiano yako kila siku. Kila siku. Lazima uhakikishe unayaombea mahusiano yako kila siku. Kuna watu wengi sana ambao wanatenga muda kuombea kazi zao na kuombea shughuli zao wanazozifanya, lakini hawana muda kabisa wa kuombea mahusiano yao. Kitu ambacho ningependa ufahamu leo ni kwamba mahusiano yako yanawindwa. Kuna watu wabaya wanatamani mambo mabaya yatokee kwenye mahusiano yako, lakini pia kuna shetani ambaye yeye ndiye baba wa hao ambao hawapendi mafanikio yako. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unahitaji kuyaombea mahusiano yako. Na hapa nataka ukumbuke kwamba unapoyaombea mahusiano yako, maana yake unamkaribisha Mungu aweze kuhusika kwenye mahusiano yako, na ninakuhakikishia hiyo itakuletea matokeo makubwa sana kwenye mahusiano yako. Mahusiano yako hayatakuja kuingia kamwe katika hali mbaya ya mahusiano, na kama hataingia kwenye hali mbaya, yatakuwa ni mahusiano mazuri ambayo wewe utayafurahia, na endapo hali mbaya ikitokea haitadumu. Zingatia mambo haya, yatakusaidia sana kuweza kuwa na mahusiano yenye furaha siku zote. Karibu sana, tuendelee kujifunza kuongeza maarifa. Have a nice moment.